Bwana, mambo vipi mwanasoka popote pale ulipo, hii ni Simba Fans TV. Karibu sana shabiki wa Simba Sports Club. Hapa ni sehemu pekee ambapo mimi na wewe tunakutana, kutanabishana na kuhabarishana juu ya yale yote yanayoendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Nipo maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Norman B Ali, Mwarabu wa Sudani. Nyuma ya kamera Shabani Omari. Leo hii nimemfuata rais wa muda wote. Mimi napenda sana kumuita President of all time. Tunakuja kuzungumza miongoni mwa machache yanayoendelea katika Simba. Bwana rais, mambo vipi?
Poa za leo.
Salama, uko poa bwana?
Namshukuru Mungu.
Naona uzi mkali umenyooka kweli kweli.
Ya, kama kawaida si ndio jua ndio vazi takatifu ili kwa Tanzania kwenye mpira.
Bwana rais, tuanzie hapa kwanza. Michuano ya Mapinduzi bila shaka uliitazama vizuri.
Ya, nimeitazama lakini mimi nilikuwa naweza kusema kwamba turekebishe kidogo neno rais. Mimi naitwa rais wa kudumu yani.
Rais wa kudumu.
Hapa kijana anaita rais wa matatizo. Maana ukisema rais tu unaweza kuifanisha na kina Mo inakuwa ni hatari.
Sawa sawa.
Kuna marais wa heshima lakini rais wa kudumu.
Sawa sawa.
Maana yake rais wa matatizo ya maeneo haya yakitokea huwa anapambana nayo.
Rais wa kudumu, si ndivyo?
Na ya.
Bwana, tuanzie hapo kwenye michuano iliyokwisha kumalizika, Simba Sports Club dhidi ya Mlandege ambao Simba walipoteza bao 1-0, si ndivyo? Licha ya kupoteza mchezo wa fainali, wana Simba wakiongozwa na semaji Ahmed Ali katika boti walionekana kuwa na furaha kweli kweli. Hii ni kusema mmetimiza kile kilichowapeleka Zanzibar au tuweke vipi, rais wa muda wote?
Asante, ile furaha iko kwa mara mbili. Kwa maana ya kwanza tumeshajua mapungufu yetu. Unajua ukijua mapungufu yako na furaha pia inakuwa ipo. Lakini pia cha pili tuko katika dirisha dogo kuelekea kufanya marekebisho ya usajili. Hiyo moja pia ni ya furaha kwa sababu unapokuwa umekosa kile kitu ambacho umetarajia ukipata, unajirekebisha. Unajirekebishaje? Unaweza kujirekebisha baadhi ya kupangua baadhi ya kikosi kuweza wachezaji wengine na kuwatoa hao. Kwa hiyo nina imani furaha ile ambayo tulikuwa nao kwenye boti kama shabiki tukiongozwa na wasemaji la CAF ilikuwa ni kuelekea dirisha dogo kufanya usajili ambao sasa utaweza kuziba baadhi ya mapengo ambayo yamefanyaje yameonekana Zanzibar. Mapungufu yameonekana Zanzibar, yameonekana, mwalimu ashayaona. Kwa hiyo nadhani inawezekana kwa 99% akawa anafanyaje yanatarajiwa kufanyiwa kazi hususan siku kama ya leo. Ndio akafanyia kazi kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tulikuwa tuna furaha nacho kuelekea dirisha dogo na pia kutoka katika mashindano ya Mapinduzi Cup kucheza finali. Sio jambo dogo kucheza finali, jambo kubwa. Japokuwa finali hizi kuna baadhi ya wenzetu wanazibeza, lakini tunajua jinsi gani ya kuishi nao. Lakini sisi furaha yetu kubwa ilikuwa ni kuelekea dirisha dogo la usajili na kwenda kukamilisha ile azima yetu ya Simba Sports kwenda kufanya baadhi ya marekebisho mengine ambayo yapo ndani ya klabu. Kwa hiyo ndio ilikuwa furaha kwa ajili ya matumaini mazuri sana na usajili ambao unaweza kufanyika wa dirisha dogo ukichagizwa na rais wa heshima Mo Dewji, ukichagizwa na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama, na vile vile ukiona na semaji la CAF pia nao inafurahi, ujue hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunaenda kukiazimia, na hususan dirisha dogo kama hili ambalo limefika na inaendelea tamati. Na imani siku kama leo wana Simba wengi ukianzia saa 5 na dakika kadhaa huko tutaenjoy sana kuelekea Simba fans hapa. Watu waingie tu mle, wachati waangalie, wataona vitu vizuri tumeandaliwa. Mimi natoa tu kama tetesi, kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, tawi la Simba la mpira kazi, la maendeleo kazi kazi. Lazima niwe na dondoo kwa sababu ni mwanachama. Na dondoo zangu ndio hizo kwamba leo kuna baadhi ya watu watakuja kulala saa 4 asubuhi kwa sababu mambo ambayo yatafanyika ndani ya klabu ya Simba ni mazito, japokuwa sina 100% kwa sababu mimi ni shabiki mwanachama, lakini tetesi ninazo kwamba kuna vyuma kama vitatu vinne vimeshuka jana leo usiku, vimeshuka kuamkia usiku wa leo.
Rais, wewe tetesi umezitolea wapi? Tetesi umezipatia wapi?
Sasa mimi si mkubwa, mimi si mwanachama. Ukiwa mwanachama lazima udili na wanachama wa klabu ya Simba, sababu ukiona mimi ni mwanachama basi ujue hata Mo Dewji ni mwanachama. Si ndio maana yake? Murtaza Mangungu ni mwanachama. Kwa hiyo nadili nao na hizi dondoo wanazipata. Na ndio maana nikasema leo wana Simba usiku kuanzia saa kuelekea dirisha haijafungwa tutaenjoy sana. Kuna baadhi ya vitu tutavipata, lakini tuache uongozi ufanye kazi yake, ufanye majukumu yake, lakini sisi tutakuja kufurahi pale endapo watatangazwa watu ambao ni wakubwa sana katika mpira, wachezaji wazito watakao kutambulishwa leo usiku. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo linachagiza furaha yetu kama wana Simba.
Bwana rais wa kudumu, licha ya faida aliyoipata Simba ya kupata shilingi milioni 70 kuwa mshindi wa pili katika michuano ile, au vipi bwana? Kwa mtazamo wako wewe bwana rais, hebu tuambie bwana, wewe mkongwe bwana, gwiji bwana, shabiki kindakindaki wa Simba, hebu tueleze bwana, wewe unadhani kipi hasa kimeongezeka katika kikosi cha Simba baada ya kutazama ile michuano?
Asante. Kilichoongezeka kikubwa ni mwalimu kuweza kufanya rotation ya kuangalia wachezaji niliowakuta wakati mimi napewa kazi. Je, hawa ambao walikuwa wanaanzia benchi walikuwa wachezi mara kwa mara wanakuwa wako sawa? Kwa hiyo mwalimu akaamua kuna nao Zanzibar, akawapa nafasi, akawaona. Kwa hiyo kazi kwake sasa kuweza kuangalia ni jinsi gani Aweze kwenda nao katika mashindano husika ambayo yanatukabili mbele yetu. Hilo ndio kubwa ambayo mimi naliona lengo la klabu ambayo ilikuwa ameitimiza. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mwalimu hajaenda kwao, tumeamua kwenda naye Zanzibar. Kwa hiyo ili kila alichokifanya Zanzibar na baadhi ya wachezaji ambao wamekionyesha Zanzibar, nina imani kubwa kwamba ndio wale ambao inawezekana tukaenda nao katika mashindano mengine, kwa sababu mwalimu anaruhusiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji, anaruhusiwa kufanya rotation ambayo inaweza kumpa majukumu ya kupata matokeo mazuri, kwa sababu hakuna klabu ambayo haitaki matokeo mazuri. Ndio maana kila siku nawaambia ndugu zangu, Simba imesajili wachezaji wakubwa, Yanga imesajili wachezaji wazuri, si ndio maana yake? Kwa maana wazuri kwenye pichi wanacheza, lakini sasa ule ukubwa wao na ule mikakati yao huwezi kuiona kwa wachezaji kama wa Yanga. Lakini kwa wachezaji wa Simba kwa sababu ni wakubwa, unapowatuma kitu unakipata kitu. Ndio maana unaona mpaka leo kuna kitu ambacho tunajivunia ndani ya klabu ya Simba tumekipata na tumekitoa kwa yule anacheza vizuri, umeelewa, ngao ya jamii, na tunaelekea kupata baadhi ya mataji mengine. Kwa hiyo tulichokivunia Zanzibar, tulichokipata, nina imani kikubwa sana. Hata kama mimi bado semaji la kafa halijaongea, lakini na imani mimi nimeiona kwamba walimu wameenda kujua wachezaji gani aende nao sasa katika mashindano mengine, na wachezaji wengine wabakie na wengine watoke, kwa sababu inapofikia dirisha kama hili wachezaji wengine wanatoka, wengine wanaingia. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba mwalimu wale ambao atabakisha sasa ndio watu ambao watakuwa wamefanya vizuri kule Zanzibar, licha ya kupata milioni 70, bado kuna hicho kitu kikubwa mimi ndio nakiangalia, sababu hela kwa Simba sio tatizo. Tuna bilionea kijana Afrika bwana, ana hela nyingi, tuna tajiri mkubwa Tanzania namba 1, Afrika ni wa 18 kwa watu wazima. Kwa hiyo bado hela zipo nyingi tu za kutosha, kwa sababu hata ukiangalia hata usajili uliofanyika wa kocha huyu, hakuna mtu aliamini kama kocha huyu atakuja, lakini bilionea Mo Dewji aliende katika kupambana akamleta kocha. Kwa hata wachezaji ambao watakuja pia watakuwa wanakuwa. Kwa kuhusu hela Simba sina shida nao. Nina shida tu katika uteuzi wa hawa wachezaji wenyewe ambao wanapata nafasi ya kuja kuchezea Simba Sports ambao wanasajiliwa. Sababu kuna baadhi ya washabiki wenzangu wanamzungumzia sana huyu baba aliyoingia dirisha dogo ambao tayari viongozi wamemtambulisha. Huyu mchezaji mimi na ni mkubwa. Ni kikubwa tu ni kwamba kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia pressure ambao wanao wenzetu wapinzani wao, basi na sisi tunaileta kwetu. Lakini huyu mchezaji ni mkubwa sana, tukimwacha akaendelea kutumika ndani ya klabu ya Simba ataendelea kuleta mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi kuna vitu vingi nimevipata Zanzibar kuelekea kwa mwalimu, baadhi ya wachezaji, kwa sababu nikimwangalia Luis Miquissone ambaye alikuwa anamzungumzia kwenye ligi, kwenye mashindano ya Mapinduzi, nimemuona ni Luis Miquissone ambaye namhitaji endelee kwa mimi, japokuwa sina mamlaka kubwa, lakini kwa maoni yangu kuelekea Fresh TV, basi mimi nahitaji Luis Miquissone afanyeje? Awepo. Lakini pia viongozi lazima tuwape heshima yao, watakachokiamua wao, sisi kama washabiki na wanachama tunakiunga mkono, lakini pia waangalie mahitaji ya klabu ya Simba, kwa sababu ndugu mtangazaji, kinachotafuna watu wa Simba ni ile ahadi yetu ambayo tumeiweka na ile guarantee ambayo tumeiweka, ile ndio ikatutumiza.
Rais, bila ya shaka sura mpya ndani ya mnyama wana Msimbazi, mmepata bahati. Abdul Hakam Benchika coach amewapa nafasi wachezaji wengi sana, mmeona. Hivi unadhani inaweza ikawa ni chachu ya kwenda nchi ya ahadi, yani nakusudia nusu fainali ya CAF Champions League?
Na hiyo ndio zaidi mimi naiangalia kwa jicho la tatu. Mimi binafsi kwenye mambo ya mashindano mengine anaheshimu tu, lakini siangalii sana. Mimi namwangalia Benchika kwenye mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu mashindano ya klabu bingwa Simba nadhani malengo aliyoachia mpaka sisi washabiki na wanachama tumeyafanyaje? Tumeyapata, kwamba atakayetufikisha kutoka robo finali kwenda nusu finali, huyo ndio mtu ambaye tutaenda naye katika kuwa katika kazi yetu nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kocha huyu mkubwa nchi ya ahadi mimi atanifikisha. Nitaenda nusu finali ya klabu bingwa na inawezekana hata finali nikacheza, na mashindano mengine yaliyobakia nina imani huyu kocha anaweza akayavuta nikawa nao nikachukua. Kwa hiyo nina imani na kocha huyu kwa asilimia nyingi sana. Na ukizungumzia sasa kikubwa zaidi ni hii rotation aliyopewa na hili dirisha la usajili aliyoambiwa na baadhi ya viongozi kuelekea rais wa heshima Mo Dewji, akamwambia tafuta mchezaji yeyote ambaye unamuona anafaa aje afanye kazi ndani ya Msimbazi, tumsajili dirisha dogo. Ndio hiki ambacho anaweza kukiona. Mimi nina imani kama Simba wataamua kutangaza, wataachia katika page yao official baadhi ya wachezaji ambao wametua tayari. Mimi nakwambia Tanzania nzima hii tutabakia wanne tu tunaongea, lakini wengi wote watazimika. Watazimika hususan upande wa pili, kwa sababu wanaleta mastaa wakubwa wanatambulishwa leo, mastaa sio wachezaji wa mchezo. Wewe unamkuta mtu kakabana na Ronaldo, kakabana na Messi, ndio anakuja ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho tutakipata leo.
Bwana Rais, unadhani bila shaka umemwona Babaka Saa Barbaros, fundi kiungo, unamzungumziaje hii tulimalize?
Na yule kiungo ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa anaangalia na aina ya mashindano anayocheza na baadhi ya timu anakutana nazo kucheza. Sasa unakuta washabiki wengi wa Simba ambao hawajafanya rotation ya kumwangalia mchezaji mzuri, wanamwangalia katika Mapinduzi Cup na Mlandege, wanamwangalia na KU. Bado yule mchezaji njoo umpe muda hapo umwangalie na Raja Casablanca, Wydad ndio uje umjaji. Lakini kwa sasa yule mchezaji mimi nina imani naye atanipa kitu kikubwa sana ndani ya Simba, na ni mchezaji mkubwa na ni mzuri. Na huyu mchezaji kama ataendelea akipata wenzake wawili watatu na ngoma pale na Kanuti, mimi nina imani Simba itafika mbali sana kutokana na jinsi usajili na jinsi Mikakati na jinsi mipango ambayo tumeitaka sisi. Kwa hiyo mara nyingi sana tunamalizaga na kusema Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Kwa hiyo ndio chata yetu sisi.
Asante sana. Bwana Mheshimiwa Rais wa kudumu muda wote.
Asante.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante. Karibuni Simba TV, mje msimame nani hapa. Kuna duka letu la michezo hapa.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na rais wa kudumu wa muda wote hapa Karume jijini Dar es Salaam. Sina mengi ya ziada. Wewe ambaye unatufuatilia Simba Fans TV, dondosha comment zako fupi fupi kwa yale tuliyozungumza. Sina mengi ya ziada. Naitwa Norman B Ali, nyuma ya kamera Shabani Omari. Tukutane siku na wakati mwingine. Asante.